Umemwona tangu ameingia Yanga mpaka sasa hivi?
Nani yule mchumia tumbo? Mchumia tumbo simumuona mwenye sasa hivi alishaanza kuwa sofu hali rafiki yangu, yani amezidi kupungua kishenzi, sio kama hali sio ana yuko kwenye swaumu sijamuelewa, ujue afya yake ilivyokuwa tofauti kabisa wakati uko kwetu sisi hapa rafiki yangu. Kule Kabugi sio kitu gani kilimpeleka peleka, sio alikurupuka kurupuka vipi kakaangu? Sijajua yani mpaka sasa hivi ujue kila nikimwangalia naona kadri siku zinavyokwenda yani anazidi uzito kupungua, anawaza vitu vingi. Alikuwa anajua labda kwenye mashindano ya kimataifa watafanikiwa, wakati kumbe kuisha tofauti na sisi upande wetu walivyokuwa yupo. Ndio mara nyingi ndio hiyo yani sijamuona afya yake kwa kweli iko fresh, yani ameyumba.
Mmemsimanga sana.
Nani yeye? Yeye sana sana ndio anasema sisi tumseme sisi kwa lipi? Tumseme kwa lipi eh? Sisi hatuna lolote la kumsema, yeye mwenyewe ndo ana muda mwingi anatuongelea mno. Anatuongelea mno. Sisi hatuna habari naye. Sasa ukiangalia kama ule pale una mama yule Babla Madigiri. Babla Madigiri unategemea nini? Unatajiri kijana. Una viongozi wetu wote pale hamna anamzidi hata kwa elimu. Tuna kila kitu, tumechukua mataji yenye umuhimu wa kujulikana Afrika mara nne, na isitoshe unaona ile ngoma 29 ile sinisema, nafikiri kama ulikuwa umeelewa ile 29 ile Mo 29. Kipindi tuko na Mo tutahakikisha tunachukua mataji yale muhimu 29 yale ambayo yanajulikana 29. Sema wengi walikuwa hawaelewi, kila mtu anatafsiri kivyake vyake. Mimi nilipata ile kudokolewa dokolewa ndio nikaelewa kwamba bana hii 29 ina maana gani, mataji 29. Kwa hiyo anafikiria kabisa kwa timu tuliosajili sisi Simba Sports. Wewe mwenyewe si unaona? Yule mtoto kutoka Malawi, Banda, mnyama tashoko la Malawi, kijana aliyotulia amekamilika, yuko idara zote. Ukija kwa yule dogo Asmani Sakeo Papi, yule mtoto Senegali, mimi napenda kumuita jina la Propera Machine. Yule mimi nimebahatika kumuona mazoezini kaka, huwezi kuamini. Hivi vidude vya mguuni humu? Hivi vidude vya mguuni? Hivi vigimbigimbi sijui. Nilimshuhudia yule kocha yule beki wetu yule pale Mkenya Onyango yule. Alipewa panga lile limenolewa kisawa sawa. Akapiga humu, ngoma imedunda kakaangu. Huwezi kuamini kudadadeki. Ukija hapa kwa unaambia huyu dogo wetu kutoka Malawi mwingine yule anaitwa Duncan Nyoni, ambaye mimi nimempa jina la Drrrr Machine kudadadeki. Kaka sisi tuko vizuri. Yaani mimi nawashukuru sana viongozi wetu kwa wale waliotufanyia. Yeye anawaza vitu vingi sana kwamba pale Simba sasa hivi timu tulioisajili na yeye timu na wao timu waliosajili hawatoboi. Huko wanakokwenda kweupe tu tayari washachomolewa, yani kweupe washachomolewa kaka.
Wanasema TP Mazembe kibonde.
Kibonde Mazembe katika Afrika mbona anajulikana hivyo? Mazembe na wale nani tutafananisha? Mazembe katika Afrika hii, ili uijue Mazembe lazima uijue na Simba. Mazembe ni timu moja kubwa sana, kubwa sana. Timu imechukua mpaka kombe la Afrika. Wao wamechukua lini kombe la Afrika? Sisi tumechukua lini kombe la Afrika? Kuchukua kombe la Afrika si masiala. Sisi ndo tuko katika programu la kuchukua ile kombe la Afrika. Kwa wao wanajifariji tu. Sasa wao walitaka tucheze na nani? Walitaka tucheze na nani? Sisi hata angekuja Barcelona, hata angekuja Bayern, hizo ndo wazi zetu sisi Simba Sports kudadadeki. Kaka Simba sio kuku na Simba nyati. Watu si wanajua siku zote kaka, kichwa cha nyoka kibebi mzigo na kwale ya mwezi njiwa kaka, sisi ndo Simba kakaangu. Yaani furaha tutazidi kupata, tutazidi kupata kadri siku zinavyokwenda.
Simba Day bila Manara, unaitazama vipi vibe lake?
Manara ajaja Simba, sisi tunafanya Simba Day. Yeye kaikuta Simba Day. Yeye maneno mengi kaka, mpira sio mdomo. Wewe una timu ya kokotokota, una timu ya kokotokota, utapata watu uwanjani. Sisi tuna watu uwanjani na tuna wachezaji uwanjani, na ndio maana watu wanakuja uwanjani. Hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Siko vizuri kaka. Kila mtu anataka aje Simba Sports sasa hivi. Leo tumemkaribisha mwanetu Isa Azam. Kaja tayari Simba Sports, unafanya masiala nini? Kila mtu anataka, wajanja wote sasa hivi wanakimbilia Simba Sports kakaangu. Tuko vizuri, tumekamilika idara zote. Kudadadeki, hakuna mtoto wa kutuzuia. Hatuogopi kitu cha aina yote, sisi ndio Simba kakaangu.
Simba Day Mazembe unamtazamaje na namna ya usajili ambao usajili Simba?
Hayo mechi ya Simba Day tuna pale sana sana tunataka kutambulisha tu wachezaji wetu, tuwaone tulioletewa. Viongozi wetu wametuletea wachezaji wenye ubora. Kwa hiyo tunataka sisi tuone, kama vile ukiangalia kina kiongozi wetu Festus Magori pamoja na wenzake waliokuwepo wale wametuletea wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunataka tuwaone wachezaji watuletea wako katika uwezo gani. Hicho ndo sana sana kakaangu.
Yanga hatua ya kwanza amefungwa nyumbani. Yanga hatua ya kwanza amefungwa nyumbani na wa Nigeria. Unatazama vipi mechi ya marudiano pia na hii aliyoanza?
Wajipange, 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 wajipange. Hilo nilitegemea kutokana na maandalizi waliokuwa nayo. Sasa timu baadaye itafute wachezaji wa maana. Wapate wachezaji wa maana wacheze mashindano ya klabu bingwa. Sisi tumewabeba na kweli wao wamekubali kubebwa. Wao mimi nitegemea labda angekuja na wachezaji wenye ubora Kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Wao wanacheza mechi sio mara achukue wacheze mechi sio na Kurasini Veterani sio akina Riama, utapata kipimo wapi? Achukue timu sio za Mlati, huwezi kupata kipimo. Huwezi kupata kipimo mara sio akachukue wale wazee sio kule nani Kinyerezi sio akina Grant Care, utapata matokeo kivipi kaka? Kina Swebe unaona kabisa wale maji ya jioni sasa unakuja kucheza nao mechi katika mechi za kirafiki. Wao wangetafuta timu zenye ubora, timu zenye ubora wangepata matokeo, lakini wao wanashindwa kujielewa, yani hawaeleweki eleweki. Mimi mwenyewe sijaelewa sio na maana gani mpaka sasa hivi. Tarehe 25 Simba sio kuku na Simba nyati. Piga huwa lazima tuwapige kaka. Piga huwa lazima tuwapige, hawatoki. Hawatoki, tuko kamili gado kupita, tuko kamili, tuko kamili.